Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika 20 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari wa 60 hadi wa 69. Wengi wa wanafunzi wake waliosikia maneno haya walisema, mafundisho haya ni magumu, ni nani awezaye kukabiliana nayo? Yesu alitambua kwamba wafuasi wake walikuwa wakilalamika kuhusu mafundisho yake. Kwa hiyo akawauliza, mafundisho haya yanawaudhi? Ingekuwaje basi kama mngeniona mimi mwana wa Adamu nikirudi mbinguni nilikotoka? Roho wa Mungu ndiye anayetoa uzima, uwezo wa mwanadamu haufai kitu. Maneno haya ni roho na ni uzima. Lakini baadhi yenu hamuamini. Kwa maana Yesu alifahamu tangu mwanzo wale ambao hawangemwamini na yule ambaye angemsaliti. Akaendelea kusema, ndiyo sababu niliwaambia kwamba hakuna awezaye kuja kwangu kama Baba hakumwezesha. Tangu wakati huo wanafunzi wake wengi waliondoka wakaacha kumfuata. Yesu akauliza wale wanafunzi 12, ninyi pia mnataka kuondoka? Simoni Petro akamjibu, Bwana, tuondoke twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tunaamini na kujua kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Injili ya Jumapili hii inaonyesha jinsi hotuba juu ya Ekaristi Takatifu ilivyokuwa vigumu kueleweka. Je, wewe ndugu yangu ambaye umemsikia Yesu, umemwelewa? Katika Jumapili 4 zilizopita tumekuwa tukitafakari Injili ambazo zimetuongoza kuongeza ufahamu wetu juu ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ya kwamba Yesu kweli ni mkate ambao umeshuka kutoka mbinguni, na hivyo mwili wake ni chakula cha uzima wa milele na damu yake ni kinywaji cha wokovu. Mtu yeyote anayekula mwili wake Yesu na kunywa damu yake ataishi ndani yake na Yesu ndani yake. Yesu kuwa mlo wetu inamaanisha yeye anakuwa sehemu yetu na sisi tunakuwa sehemu yake. Matendo na maneno yetu kwa hivyo yanaongozwa na uwepo wake ndani mwetu. Wale ambao wanampata Yesu kama chakula wanaishi kulingana na mantiki na mafundisho ya Yesu. Anayempokea Yesu kama sehemu ya maisha yake hutenda mema na huwa mkate kwa ajili ya wengine, kwa maana ya kuwapenda, kuwasamehe, kuwaomba msamaha anapowakosea, lakini pia kuwasamehe wanapomwomba msamaha, kuwahurumia, kuwatembelea na kuwapa pole wanapokuwa wagonjwa na kadhalika. Je, neno hili ni gumu kwako? Ni gumu kwa sababu sio neno ambalo linaweza kusikika tu bila kuwekwa katika matendo. Wayahudi wanatikiswa na hitaji lililomo katika mazungumzo juu ya mkate ulioshuka kutoka mbinguni ili kuliwa, ili uweze kutoa pia uhai kwa wale wanaoula, ambao ni Yesu anautambua kama mwili wake mwenyewe. Mtu lazima ale mkate huu ambao ni Yesu ili aweze kuingia katika uzima wa milele au maisha ya kimungu. Kwa hivyo ni mwaliko wa uhusiano wa karibu na Yesu kwa kushiriki mwili na damu yake. Na kwa kuwa baadhi ya wanafunzi wake wanaamua kuondoka, Yesu aliwauliza mitume na anatuuliza pia sisi leo, je, ninyi pia mnataka kuondoka? Kwa kuwa mafundisho ya Yesu kwa kweli yanahitaji pia imani ili kuweza kuyaelewa, tunaweza tukawa na jibu tofauti kwa swali hili, lakini jibu ni muhimu, na jibu sahihi ni kuwa ni imani kwake ndiyo itakayopelekea uongofu wa kila mmoja wetu. Kwa sababu hii mafundisho yake wengine wanayaona kuwa ni magumu na hivyo wanarudi nyuma. Lakini si mimi na wewe tunapaswa kuyapokea mafundisho haya hata kama ni magumu. Tuombe Roho Mtakatifu atufunulie tuweze kuyaelewa, kwa sababu kula nyama Na kunywa damu ya mtu si jambo rahisi, na ndio maana watu hawakuelewa vizuri. Hapa Yesu alikuwa anamaanisha kwamba kwa imani yetu tuweze kumwelewa yeye ambaye ni mwili na ni damu, lakini huu uhai wake, hayo maisha yake ayanatoa kama kitoweo kwa mwanadamu, kwa maana ya kumkomboa kila mwanadamu, na sio nyama nyama kama tunavyoifahamu au damu damu kama tunavyoifahamu. Inabidi tujifunze kusoma lugha ya picha. Kuna watu wengi waliobatizwa, yaani Wakristo ambao wamejitenga na Yesu, ambao hawaishi tena imani yao kwa maana ya kuishi amri ya mapendo, uhusiano endelevu na Mungu, maisha ya kisakramenti, sala na upendo kwa majirani zao. Wengi hawaendi tena kanisani, hawataki hata kusali, kusoma au kusikia neno la Mungu. Hawaishi upendo wa kindugu na kadhalika. Nina wasiwasi kama wana sababu ya kufanya hivyo, ya kuacha yote hayo, au tuseme ya kwenda zao. Sababu halisi inapaswa kuwa hasa ile ya kutokumwelewa Yesu kutokana na ugumu wa neno lake na mafundisho yake kwa ujumla. Yawezekana pia kwa sababu ya ugumu wa kuishi maisha ya Ekaristi au kuishi maisha ya Kiekaristi, kwa maana ya kujitoa kwa wengine kama mkate. Jambo hilo la kujitoa kwa wengine kama mkate ili uweze kumegwa sio rahisi, na mtu kama haelewi basi tunamwelewa katika hilo. Wengi wameondoka kwa sababu ambazo sio za kutokumwelewa Yesu. Wengi wameondoka kwa sababu ya kanisa kama taasisi kutowaridhisha, na hasa wahudumu wake, kwa maana ya makuhani, maaskofu, hata papa, ambao wamewakatisha tamaa ama kwa mienendo ama kwa mafundisho yao. Lakini kumsikiliza Yesu leo ni wazi kwamba kuondoka kwa sababu hii ya kukatishwa tamaa na taasisi labda na wahudumu wa hiyo taasisi, tunakuwa tumekosea, kwa sababu imani yetu yapaswa kuwa kwa Yesu, katika utu na umungu wa Yesu Mwokozi wetu, katika Utatu Mtakatifu. Ikiwa tunaamua kwenda au kuondoka, hata sisi lazima iwe katika hali ambapo hatuuelewi Utatu Mtakatifu, hali ambapo imani yetu kwa Yesu inakuwa na shida kwa sababu hatumuelewi Yesu Kristo. Tunashindwa pia kukubali wito wa kutumikia, kwa maana ya kuwa mkate safi kwa wengine, ulioweza kumegwa kwa ajili ya wengine, kwa maana ya utumishi kwa wengine. Pengine ni vigumu kuelewa hilo. Wakati mwingine lugha ya kiinjili yaweza kuwa ni kali, lugha ambayo inapenya katika mioyo yetu kama upanga na kutuacha tukiumia, kwa sababu kweli imetuambia ukweli. Hatujui jinsi labda ya kufanua mpango wa Bwana au mpango wa Mungu katika maisha yetu, yaweza kuwa pia sababu, au pia kwa sababu kanisa na wahudumu wake basi wametufanya tukalichukia kanisa na tukachukia yote yanayohusiana na kanisa. Kwa msingi huu Yesu anataka kusema kwamba tutakuwa hatuna sababu za kutosha endapo tutakuwa tumekatishwa tamaa tu na kanisa kama taasisi na wahudumu wake. Lakini tungeweza kuwa tuna sababu ya msingi endapo tungekuwa tumeondoka au tumeenda zetu kwa sababu tu ya kutokumwelewa Yesu vizuri. Lakini kama tumemwelewa vizuri Yesu na tukaondoka tu kwa sababu ya kukatisha tamaa na taasisi au wahudumu wa hiyo taasisi, basi tunakosea sana. Bila imani hatuwezi kumwelewa Yesu. Bila imani hatuwezi pia sisi kuondoka. Bila imani hatuwezi pia sisi kusema kwamba tumeudhika na taasisi, kanisa kama taasisi au kanisa hasa kupitia wahudumu wake. Yesu anarudia kile alichokisema Jumapili iliyopita kwamba hakuna anayeenda kwake kama Baba hajamuita au Baba hajamvutia kwake. Tukienda kwa Yesu, tukienda kanisani, ikiwa tunaishi maisha ya kisakramenti, ikiwa tunaweza kusoma neno la Mungu na kuliishi, ni kwa sababu tu Mungu ametupa uwezo huo na ni yeye anayetuvutia tuweze kuishi hivyo, sio kwa sababu ya ustahili wetu hata kidogo. Kwa hiyo tukiamua kuondoka, inamaanisha tunaamua kutokumtii Mungu aliyetuumba na kututuma katika misheni tuliyokabidhiwa na yule ambaye alituleta hapa duniani.
Kama Petro anathibitisha kwamba hawezi kwenda popote pamoja na wenzake kwa sababu kwa Bwana tu ndiko kuna maneno ya uzima, basi hatupasa hata nasi kujiuliza tunapoondoka, tunapoacha kanisa, tunapoacha kwenda kanisani kusali misa au kwenye ibada mbalimbali na kadhalika, tunaenda wapi? Kama maneno ya uzima yapo kwa Yesu, huko tunakokwenda si maneno ya kifo tunayafuata? Tunapenda kweli kuishi kama tunaacha maneno ya uzima tunaenda huko? Kiasi kwamba Petro anavyosema kwamba Bwana wewe pekee una maneno ya uzima, kwamba tunafahamu penye uhai ni wapi, penye uzima ni wapi. Sasa unapoondoka maanake unaacha uzima, unaacha uhai, unaendea kifo, unaendea mateso, unaendea masengenyo, unaendea mambo yote ambayo ni mabaya na maovu. Tunaamini kwa leo kuamka na kukumbuka vizuri majibu ya Mtume Petro na kujaribu kuyafanya yawe majibu yetu. Tunaweza kupata maneno ya uzima kutoka kwa Yesu pekee, na basi hamna haja ya kwenda kutafuta pengine. Kama unataka kuishi ndugu yangu, basi baki kwa Yesu. Acha kutangatanga, acha kwenda huko na kule, kwa sababu kwa Yesu pekee ndipo kuna maneno ya uzima, maneno ya uhai, yale ambayo wewe na mimi tunahitaji ili tuweze kuhiji vizuri hapa duniani na mwisho kumrudia Mungu. Basi kwa haya machache na kutakia Jumapili njema na baraka tele kwako na kwa familia yako. Mungu awabariki sana na daima tambua kuwa tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.